Wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin sayyidina wa habibina wa shafi'una rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Ma'ashara alhadirin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tulihudhuria leo tunasema ndio 40. 40 hii imetoka wapi? Ndio masuala yanaulizwa. 40 imetoka wapi? Mwanadamu kabla hajakufa, wakati anaumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu huwa anatumia siku 40 40 kumkamilisha mwanadamu. Ile mbegu ikishapatikana kwa wazazi wawili, mume na mke, ile mbegu peke yake inakaa siku 40. Baada ya 40 Mwenyezi Mungu anaibadilisha ile mbegu inakuwa ni tone la damu, pande la damu. Baada ya siku 40 pande la damu Allah analibadilisha linakuwa pande la nyama. Baada ya hapo inaenda 40 40 mpaka baada ya miezi 9 ndipo hapo tayari mtoto anazaliwa. Akishazaliwa, na pia tuna ile kawaida, mtoto anatolewa nje baada ya siku ngapi? 40. Baada ya siku 40 mtoto naye anatolewa nje. Mtoto yule kwa umri wake anapofika miaka 40 tayari sio mtoto tena, yule anakuwa ni mtu mzima tayari. Baada ya miaka 40, mwanadamu akishafika miaka 40 tayari sio mtoto tena, anakuwa ni mtu mzima. Hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika umri wa miaka 40 ndipo alipopewa wahyi wa kuitangaza dini ya Kiislamu baada ya miaka 40. Kwa nini? Kwa maana ukishafika miaka 40 tayari akili inakuwa ya utu uzima. Kwa hivyo tunapata kwamba 40 40 kila jambo. Darwesh. Na siku za mwizi nazo ni 40. Hata siku za mwizi nazo ni 40 kumbe. Darwesh hapa afande ananiambia ni siku 40. Ushahidi tumepata wapi? Tuangalie Qur'ani inasemaje. Suratu Dukhan. Suratu Dukhan aya 28. Aya 28 Suratu Dukhan inasema fama bakat alayhimus samau wal ard wama kanu mundharin. Angalia aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fama bakat alayhimus samau wal ard wama kanu mundharin. Mwanadamu baada ya kupata tafsiri ya mabingwa ya kina Ibn Jarir al-Qurtubi alivyosema katika kuitafsiri, wanasema kwamba mwanadamu siku ambayo anakufa, mbingu na ardhi zote zinamlilia mwanadamu yule kwa muda wa siku 40. Siku 40 mwanadamu analiliwa baada ya kufa, mbingu na ardhi zinamlilia mwanadamu yule. Leo siku 40, leo tayari ndio mwisho. Maulama wakasema hiki kipindi ardhi na mbingu zinamlilia mwanadamu, ni vyema tukawafanyia dua hawa marehemu wetu. Sasa je, Tunawafanyia dua hizi khitma hizi za nini tena? Unasikia kuna khitma 10, 20, 30, 40, 50, 100. Hizi khitma nazo ni za nini? Duniani hakuna shekhe yoyote, mwanadamu yoyote aliyesomewa khitma nyingi kama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala alipokata roho tu, kabla hajaoshwa, kabla hajaswaliwa, kabla hajazikwa, Sheikhul Islam alisomewa khitma ngapi? 80,000.
Swalu ala nabi.
Alisomewa khitma 80,000 kabla hajazikwa Sheikhul Islam. Sheikhul Islam namjua eh? Eh? Ndio shekhe ambao anategemewa, lakini alisomewa khitma na mashekhe wake na wanafunzi wake wakamsomea khitma 80,000 kabla ya kuzikwa. Je, baada ya kuzikwa kama siku ya leo ya 40 alisomewa khitma ngapi? Majmua al-Fatawi mujalladi 13, maimamu anasema Sheikhul Islam baada ya kuzikwa mpaka siku 40 amesomewa khitma 300,000. Khitma 300,000 Sheikhul Islam amesomewa khitma. Nenda kasome vitabu ndio utamjua Sheikhul Islam jinsi gani alivyokuwa katika uhai wake na katika kufa kwake. Tena hao mashekhe wamemsomea khitma ni hao hao wanafunzi wake walionekana wamekaa kwenye kabri la Sheikhul Islam, shekhe wao wamekaa kwenye kabri, tena wameegemea migongo yao kwenye kabri la Sheikhul Islam, wanasoma khitma siku kama ya leo.
Swalu ala nabi.
Kwa hivyo 40 ipo. Kwa hivyo kuna ubaya gani kwamba unakaa unasoma khitma? Kama hazimfikii yule marehemu, basi hata wewe pia upate kitu chochote bwana? Hapana. Maneno mengine.